Mimi naitwa kwa majina Bashir Hamis Hassan, ni mbunifu, jina lingine naitwa Fundi Stadi. Ndugu mtazamaji, hapa tunaenda kutambulisha bidhaa zangu ambazo ninabuni na kuunda. Unaposikia channel hii basi endelea kutazama usichoke. Tutaanza na hatua ya kwanza hii. Ndugu mtazamaji, tutaanza na sifa hii pikipiki. Sifa hii pikipiki ina uwezo wa kuchukua kama watu ni watu wanne, dereva ni watano. Pia kama kuna mizigo yote, kama mfano machinga ana bidhaa zake pale anataka aweke, kwa mfano kama matunda na vitu vingine vingine anatembeza, pia inasaidia hii pikipiki kuliko ile kutembeza kwa kubeba. Cha tatu pia inatoa huduma ya matangazo. Matangazo hapa hapa kila kitu. Pia kingine kama huduma ya blender, tuna grind vyuma, tunakata vyuma kutumia pikipiki. Sifa nyingine inachukua mzigo mwingi kuliko pikipiki ya kawaida. Tunasema kwa mfano watu watano wanakaa pale vizuri, pia huduma ya matangazo na vitu vingine vingine. Connect hapa basi unapata huduma ya grinder pale, kwa mfano upande huku una grind, kama una kitu chako cha kung'oa unakuja hapo unafanya kazi yako vizuri hapo. Unang'oa tu vizuri pikipiki yako kutumia grinder. Ukitoka hapo basi kuna huduma ya nani, matangazo. Unatoa hapo unaunganisha. Kuna huduma hii umeme wa TANESCO ambao unaweza kaunga tu waya hapa. Ukishaunga waya tayari unapata huduma ya matangazo. Matangazo mic yake hii hapa, unakuja hapa unatoa matangazo yako vizuri kabisa. Unatoa matangazo yako kutumia hii. Ukishamaliza hapo basi kuna huduma ya muziki. Muziki unaweza una connect hapo unapata muziki. Muziki uko hapo. Huduma ya muziki kama huo hapo. Huduma ya muziki hapo unapata huduma, unatoa matangazo. Matangazo yako ambayo yanawaka huko na yake. Ndugu mtazamaji, ni hapa hapa nimeweka bearing hapa na pipe yake hii, yani hapo kona yake ni rahisi kama na spring hizi. Hizi spring zinaweza kuwa msawazo. Spring hii ya huko inafanya kuwa msawazo, yani isivutike upande mmoja. Kona hii hapo. Alafu pia kitu kingine, mfano kwenye kapleta hapa nimetoa hii sindano, nikaweka sindano ile nene ambayo haili mafuta sana. Sindano yake hii nimeichukua ile nene nimeisaga ikawa haili mafuta. Sindano yake hii ni nene, nimeweka ikawa nene, haili mafuta, mafuta kidogo sana. Ina mambo mengi, hata kama umepaki sehemu fulani unaweza kufanya kazi, unaweza ukawasha hapo ukafanya unakotaka, yani ukainamisha hii kama ni karibu pale unaweka hapo. Pia indicator zake hizi hapa, double hazard. Ukitaka nani sehemu ya nani una cross tu huko chini, lock yake hapo una cross na inakuwa kushoto kulia, inafanya kazi zote, zinafanya kazi, taa zake ziko vizuri. Pikipiki ya maajabu. Mtazamaji, faida nyingine hii pikipiki, kwa mfano kama sehemu hakuna umeme, inatoa huduma ya umeme, umeme wa DC na wa TANESCO. Kwa mfano kama kuna sehemu wana harusi, wana sherehe yoyote, unaweka kama ni TV zinafanya kazi vizuri kwenye pikipiki bila shida. Hata kama zile kilomita zilizokimbia inatosha kabisa, umeme umetunzwa ule. Haina haja ya kusema umewasha silencer nini, ule tu umeme ule unavyokimbia unakuwa umetunzwa na pikipiki. Wati 220 hadi 300, umeme wa kutosha.
Umeme huu ukiwasha kwa mfano TV inachukua muda gani?
Au ukiwasha kwa mfano TV inaweza kuchukua hata masaa 6, masaa 5. Ukiona inamaliza nguvu unapiga tu, unawasha kidogo silencer inajichaji, umeme inaanza moja. Hata kama useme wiki nzima inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo lita 1 au lita 2. Mtazamaji, bidhaa nyingine hii ambayo nimetengeneza mimi fundi stadi ni jiko la oven. Jiko la oven lina matumizi kama mawili. Linatumia umeme kidogo pamoja na mkaa kidogo. Hili jiko matilio yake niliyotumia, kuna hii bati ya nje ambayo ni bati ile ngumu ya kawaida, na ndani pia kuna hii bati ambayo ni stainless steel ambayo imechanganyikana na aluminium, manake haipati kutu kabisa. Alafu katikati kuna sufi ile ambayo haiungui, yani imeitenganisha hii bati ya nje na ya ndani, katikati ikakaa ile sufi ili kwa ajili ya joto lisio linapotea huku nje. Joto likisha nani kule linabaki ndani. Pia kuna hizi trays. Hizi trays ndio zinazotumika kuweka bidhaa zako, kama ni nyama, kama ni keki, kama ni mkate. Kikopo kama hiki hapa ni cha keki, unaweza kuweka kikiwa vingi, unaweka keki zako pale vizuri kwa muda hata dakika 5 10 tayari umeshapata bidhaa zako imeshaokwa. Pia hili jiko matumizi yake, kajiko kama haka hapa. Haka jiko nimeweka nondo.
Hizi nondo zikishawaka zinatunza, zinapasha. Ili hapa nimetumia simenti, kuna simenti hapa na mchanga maalum na udongo wake maalum nimeweka hapa, na hizi nondo likishawaka ili jiko mkaa kidogo tu, hata ule mkaa ukizima ukafifia, lenyewe linaendelea kuwa na joto muda wa masaa mawili. Hii coil nimeitenganisha hivi, hakuna shoti yote. Hakuna shoti yote kusema kwamba kama una maji maji, hata kama ukishika halina shoti yote kwenye umeme hili. Majiko mengine ukishika maana yake kama uko na maji maji linakushtua. Ili haina shida. Ni jiko safi. Ukitaka pia kulisogeza lina matairi yake. Lina matairi yake hapa, yani una sehemu yote unayotaka unaisogeza tu hapo. Unasogeza sehemu unapotaka. Ni jiko safi kabisa hili kwa matumizi ya nyumbani ya kawaida, umeme na mkaa kidogo.
Ndugu mbunifu,
Naam.
kwa mtu ambaye hajui, hebu tufahamishe kwamba jiko letu linatumia umeme kiasi gani, umeme uniti ngapi, ama umeme wa shilingi ngapi,
Ndugu mtazamaji, hili jiko yani umeme unaotumika ni mfano kama vile tu kama hizi TV za flat hizi na matumizi yake. TV, bufa, matumizi yake ndo kama jiko lilivyo hili. Maana yake umeme wa 500 au 1000. Wa 500 unaweza ukachukua yani siku moja na nusu. Siku moja na nusu inafanya tu kazi vizuri, umeliwasha, maana yake masaa yote tumewasha bila kupumzika. Pia mkaa ni kidogo, usiweke mkaa mwingi. Ule mkaa kama unatumia mikaa mingi, mkaa kidogo tu unakadiria. Kwa hiyo ukishaweka ule mkaa, utaangalia chakula unacho nani, kwamba uweke tray ya juu na utakuwa unahamisha. Ikishaiva unaweka tray inayofuatia pale. Utakuwa tu na plan wewe mwenyewe pale unapunguzia kwa kutumia hizi tray kusudi usiunguze kulingana na chakula unachotaka kuoka au kupika.
inakuchukua muda gani mpaka kukamilisha matengenezo ya hii oven,
Hii oven haichukui muda sana, yani ni siku mbili, kwa kuwa haina changamoto kusema ukachome kwenye umeme ukafanyaje yenyewe, yani ukiamua tu ni siku mbili tu tayari kabisa, mshapiga na rangi, kila kitu kimeshakuwa tayari.
na gharama yake kwa mfano mtu akihitaji?
Gharama ili jiko hii inaweza kuwa ni futi 4 kwa futi 1. Ili jiko inaweza likawa lina gharama na kwa mtu tu wa kawaida namuuzia kwa 200,000, 180,000. Za nyingine ni jiko ili hapa liko lina sehemu plate mbili. Hili jiko nimeweka nondo na nondo humu ndani badala ya ile wanaoweka tu udongo. Mimi nimekuja na plani nyingine. Kwa kuwa nimeona ile ya udongo yanaharibika upesi, yanavunjika, sawa, yanahimili kidogo, yanatunza joto matumizi yake, lakini sasa uharibifu. Mimi nimechukua ni plani, nikachukua simenti na kuna mchanga wake maalum na udongo. Huwa nikisha mix na ule mchanganyo vizuri, unapata jiko lako zuri ambalo halipasuki. Linachukua muda mrefu sana kuharibika hili. Haliharibiki kirahisi. Ni jiko zuri, linatunza mkaa kidogo sana. Likishawaka hizi nondo na hii plate iliyotengenezwa kwa mchanga wake maalum pamoja na udongo wake maalum na simenti, linawaka, linachemka na haliharibiki upesi. Jiko zuri, linatunza mazingira. Hata kama mtu upo kwenye vigae mle, uko na safi kwenye chumba chako, haichafui. Ukishamaliza kunini majivu yake unachomoa tu hapo. Unachomoa ndio unamwaga uchafu kule. Ni jiko nzuri kwa kweli. Nimeplani, siweki udongo, ni bidhaa kama ile inadumu, ile jiko liko vizuri sana. Ndio ili jiko mtu akihitaji si gharama sana. Gharama yake ni kama 45,000 tu. 45,000 unapata jiko lake safi kama hili, ni la kudumu, na pia matumizi yake ya mkaa ni kidogo sana, usiweke mikaa mingi. Na pia unaweza ukachukua tofali zile za kuchoma ukazichanganya na chenga. Hili jiko unaweza kulitumia tu vizuri, inatunza. Kama ni devu ulikuwa unamalizaga sijui muda mfupi, inakuwa ni muda mrefu sana ya mkaa matumizi yake. Inasaidia sana. Bidhaa zingine kama unavyoona viti vya plastiki hivi. Viti vya plastiki naviokoa na vinadumu. Viti kama hivi unachukua chuma, kwa mfano chuma kama hii hapa sehemu, una clamp unatengeneza, alafu na lock, unakuja unapiga kwa pini zake hizi kwa mashine. Kwa kiti kinakaa kinadumu milele. Viti kwa tunaokoa bidhaa nyingi kama hizi, tunaokoa vizuri, haina shida. Mtu akitaka kunihitaji au mteja anaweza akanipata hapa wilayani Kishapu karibu na stendi. Aulize tu Bashiri au Fundi Stadi, au atumie namba 07 14 85 18 20, 07 14 85 18 20. Ni Mtanzania, napatikana hapa Tanzania.